Kitabu cha Ibrania 3:2. Sisi je, tutapataje kupona tusipo ujali wokovu mkuu namna hii ulionenwa na Bwana mwenyewe, kisha ukathibitika kwa hao walioamini, na Mungu mwenyewe akishuhudu pamoja nao katika ishara na maajabu. Amen. Sasa maandiko yanaelezea, mwandishi anasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu? Kumbe wokovu ni njia pekee ya uponyaji. Wokovu ni njia pekee ya uzima. Sasa wokovu ambao ni njia ya uzima tumeuacha, tutapataje kupona? Amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa naomba nikwambie neno. Dunia imebadilika. Mabadiliko ya dunia, moja kabisa, dunia imejaa udanganyifu. Udanganyifu umeendelea kwa kiwango kikubwa. Leo Mungu tunamkana hadharani mpaka makanisani. Mpaka makanisani tunasema kuwa Mungu hayupo. Mpaka makanisani tunaikataa mifereji ya Mungu kupitishia miujiza ama uzima wake. Nimeona maajabu. Siku moja mtumishi mmoja alikuwa rafiki yangu. Ni rafiki yangu aliyekuwa akisimama madhabahuni anawapinga sana manabii. Anahubiri injili ya kuwapinga sana manabii, akisema watu wengi wanakwenda huko ili kuombewa, wakifuata ishara miujiza, na wanadanganywa, wanaenda huko kutoa pesa, wanaibiwa pesa zao. Wakati akihubiri alikuwa na upako kweli. Saa ile akihubiri injili aliyokuwa akihubiri ilikuwa imejaa sauti iliyoshiba. Usiende kutapeliwa na manabii, usiende kudanganywa na manabii, unafuata miujiza. Sasa kumbe yeye mwenyewe mtoto wake alizaliwa na degedege. Hivi nimesema nini eti? Degedege. Mtumishi yule alikuwa mwinjilisti, alikuwa na uwezo wa kuomba sio kawaida. Akiwa naomba utaishi milima hii yote itaporomoka kwa saa moja. Sikia, sikiliza, Yesu anasema Yaani alikuwa anaomba kweli kweli. Baba wa mbingu na nchi, wewe uliye juu. Sio, unanisikia vizuri? Ninatoa ushuhuda huu kusaidie, maana mtu huyu ni rafiki yangu, hata leo bado mawasiliano naye. Siku zikaenda, siku zikaenda, mtoto anaumwa na injili yake amekariri. Pale jirani yetu kulikuwa na kanisa. Ile kanisa lilikuwa la mtumishi mmoja alikuwa na huduma ya kuona na kusikia, akiwatabiria watu, akiwatangazia mazuri watu, lakini pia mtumishi yule alikuwa na mafunuo mbalimbali. Yule nabii alikuwa, yule mhubiri mwinjilisti alikuwa akimpinga kila mara. Sasa mimi nikaa najiuliza, wakati huo nilikuwa sijafika mbali sana katika huduma yangu. Amen, amen. Siku zimeendelea. Tabia yangu tangu mwanzo nilikuwa muombaji sana. Nilikuwa napenda kwenda milimani kuomba. Siku moja kanambia, Jacobo, ninaomba msaada kwako. Kule unaelekea katika maombi huko milimani, nataka twende pamoja. Kaambia, kulikoni? Sasa nimejaribiwa sana. Nimejaribiwa sana. Kwa nini? Sababu ya mwanangu. Yaani huwezi amini hali ya mwanangu imezidi. Zamani alikuwa anaanguka kila mwandamo wa mwezi. Sasa hivi mwanangu aweza akaanguka chini mara tatu kwa wiki. Hali imezidi mtumishi. Tukifika huko nitakuelezea zaidi. Tukiwa milimani kule tunaomba, tulikuwa watu wanne. Tunaomba, baadaye akanitoa pembeni, akaniambia, mtumishi, nakuamini sana. Naomba nitakayokuambia nitunzie. Hivi ninavyokuambia nimekuja na hii ni hirizi na haya ni madawa, nimekuja unisaidie maombi tuchome. Kwa nini? Mimi nilijaribika na kwenda kwa mganga wa kienyeji kwa sababu ya mwanangu. Kweli nikasikitika sana. Lakini aliyenishauri ni mchungaji wangu mimi. Sio, unaelewa vizuri? Yule alikuwa ni mwinjilisti, aliyemshauri alikuwa mchungaji wake. Nikamuuliza, tafadhali, kwa kuwa umenishirikisha nikusaidie, naomba tusaidiane. Mchungaji aliyekushauri Yeye alikwambia kwamba mganga yule alimsaidia nini? Akanielezea. Mchungaji alinishauri mke wake alikuwa hazai, na yule mganga ni mume wa shangazi yake, maanake ni ndugu yake, ni shangazi yake ya kiume. Yule mganga alimpa dawa na mke wake akazaa mtoto. Ukweli, kwa kuwa nilikuwa siamini kwamba waganga anaweza kumsaidia mtu, nilimuuliza, hivi unaamini kweli mganga ndiye aliyemsaidia? Akasema ndicho anachoniambia. Mganga yule alimpa dawa na hatimaye mkewe akazaa mtoto. Naye kwa sababu ni rafiki yangu akanishuhudia niende kwa yule mganga. Siku ya kwanza nilipotumia hizi dawa kwa mwanangu, mwanangu alipata nafuu, na imeisha miezi miwili mwanangu haanguki chini. Ha? Akasema mbona umekaribiana na uzima? Kanaambia sasa huwezi amini kilichotokea. Sasa hivi mwanangu anaanguka dabo, yani anaanguka kwa siku mara mbili, mara tatu kwa wiki, mara nne, yani imekuwa too much. Alafu ameungua mwanangu, amekuwa vibaya sana. Na kila nikilala ninaona kama nitakufa. Nimekuja huku milimani ili tushirikiane katika maombi na nitubu. Ninaomba mtumishi unistiri. Nikamwambia ndu shida. Nikaongezea na nyingine ndu tabu. Haleluya. Nitakustiri, ila tu leo imeniponyoka. Nimesahau kumstiri. Amen, amen. Kusahau kupo, si ndio? Haleluya. Kwani wewe usahau? Mbona nishangaa? Kusahau kupo, leo nimesahau kumstiri. Nilichokumbuka tu sijataja jina lake. Amen, amen. Sasa nisikilize. Kwa sababu ya mambo mengi yaliyoko duniani yakidanganya ulimwengu, ulimwengu umefika mahali pabaya. Matatizo yameongezeka, shida zimezidi, watu hawana majibu ya matatizo yao. Kwa maana wachungaji pia wamewatenga na manabii. Alafu mchungaji anayekutenga na nabii, yeye ikizidi tatizo, huyo anachoropoka kwa mganga wa kienyeji. Tatizo likizidi, yeye anachoropoka kwenda hospitalini. Lakini kwa imani nakwambia yanawezekana yote. Unaenda hospitalini kufanya nini wewe? Muamini Yesu. Amen, amen. Mchungaji anasimama na kwambia, muamini Yesu. Mnafuata manabii, mnanyosha maji ya upako, mnanyosha mafuta. Muamini Yesu. Amen, amen. Sasa mtumishi anasema vile, yeye anapiga kona, anakwenda kunywa maji yaliyopita katika mkia wa ng'ombe, si ndio? Nisikilize ninachokuambia mimi na ushuhuda nacho. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye nina wachungaji na
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.